Si raha? Magomeni raha si raha? Zanzibar mpya. Ndio maana hawaifahamu kwa sababu hamuisemi wakasikia. Hebu semeni wasikie, Zanzibar mpya. Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. ACT Wazalendo, shusha tanga, habari habari. Nisema Magomeni barabara kabisa. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, ndugu mwenyekiti wa mkoa wetu wa kichama wa mjini, pamoja na uongozi wako wote, katibu na wengine, ndugu viongozi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, mama zetu, Mama Awena, Mama Zainab, ndugu viongozi kwa jumla, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza na mimi niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, sisi wengine asubuhi tulikuwa Dar es Salaam, leo tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu katuwezesha tumewahi shughuli yetu. La pili, naomba ni washukuru tena, kwa mahudhurio yenu, mahudhurio ambayo hayakuhitaji mwanafunzi akavalishwa sare ya chama akalazimishwa akaja, hakuhitaji mtu wa bodaboda kutishiwa kwamba hakuja mkutanoni atafutiwa leseni, wala haijahitaji mtu wa kikosi avuliwe gwanda avishwe sare ya Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli jamani? Kwa hivyo lazima tuwashukuru, na hii ndiyo wajue kwamba hii ndiyo ACT Wazalendo. Na hawa ndio wajue kwamba hawa ndio Wazanzibari wenye nchi yao, wanaotaka nchi yao, si mapambio, si ulaghai wa mchana mweupe. Wema, uzuri, ukubwa haudandiwi, utengeneze na utakuja. Ndugu zangu wana Magomeni, wana wa mjini, mimi nilianza maisha ya ukubwa baada ya kumaliza chuo kikuu. Maisha yangu nilianza Magomeni hapo kwa Najma, lakini ilibidi nihame. Na moja kilichonihamisha Magomeni, asubuhi unataka kwenda kazini, lazima ukapange foleni ya maji Mzalendo. Nilipohama mwaka 90, sijui leo ndugu zangu wa Magomeni kama maji yapo au hayapo, lakini nikaenda Kaburi Kikombe, wakati huo maji Mwerere, lakini baada ya ufisadi mwingi nako yakakauka, nikahamia Mpendae jirani, na mwisho nimeishia Chukwani, imebidi nichimbe kisima changu ndio nipate maji. Sasa hili na nisema Magomeni kwa sababu mtapata kujua nchi inaelekea wapi. Kuna wenzetu na nyinyi mnawajua duniani, wako majangwani, hawapati mvua, labda itokezee.
Lakini leo wao mwenzetu maji yanatoka ghorofa ya 30, ghorofa ya 30 unapata maji. Sisi leo ikinyesha mvua, kuna nyumba na hakika Magomeni zinaingia maji ndani, na wanakuwa samaki, wanakuwa kabare watu wa Magomeni, lakini ukiacheki mferejini hakuna. Mvua ikinyesha maji yanakuja na kuomba, jamani, maji nichukue, nifanyie utaratibu, usihangaike. Lakini pia tumeshindwa kuyachukua maji yanayotufuata wenyewe, tukayatia ndani, watu wakapata kutumia. Nchi inayoelea kwenye maji, nchi inayoelea kwenye maji, lakini mtu mwaka wa 60 kashindwa kupata maji ndani ya nyumba yake. Ndio kwanza sasa tunasema tutafute mtu labda mgeni huko aje atuendeshe. Baada ya miaka 60 hata huduma ya maji. Baada ya miaka 60 tumesomesha watu, tumewapeleka, tumefanya kila kitu. Baada ya miaka 60 na kusaidiwa, leo maji katika nchi ambayo ina mafuriko kila inaponyesha mvua maji hayapatikani. Hiyo inakwambiaje? Inakwambia kwamba tuna tatizo la msingi hapa. Tatizo liko wapi? Hapa kichwani. Ndio maana hata lile ambalo ni la kuokota pia limetushinda kuliokota tukatumia. Sasa unayetegemea kwamba mtu wa namna hiyo, uongozi wa namna hiyo, watu wa namna hiyo watakuvusha uende mbele, utakuwa una tatizo wewe kubwa zaidi kuliko wao. Au vipi jamani? Maanake huyu kesha kuonesha kila kitu. Kama ulikuwa humjui kakuvulia kofia, ndio hujanijua. Sema bado sijanavuta sura. Akavua shati, hujanijua. Mengine siyasemi, lakini kamaliza zote pia bado hujamjua, utakuwa una tatizo. Sasa mimi ndio ninachosema ndugu zangu, hili lazima tulijue, tutanabaki. Ndio maana nchi hii, ndio maana tunachokisema chama cha ACT Wazalendo kwamba tunahitaji, kwa sababu huko huwezi kufika. Ili uweze kufika huko, sisi tunasema la kwanza lazima uwe na mamlaka ya kuendesha nchi yako. Hilo lazima. Wewe umeona wapi nchi ambayo kuna mamlaka hata ya kumwambia nani ingia nani toka? Kuna mamlaka iwe mtu kwenye nyumba yako mwenyewe. Kuna haki umepewa na dini yetu, au vipi? Hata mfalme wa nchi hawezi kuingia nyumbani mwako kama wewe mwenyewe hutaki. Kweli si kweli? Sasa leo iweje eti kuna mamlaka hata ya kusema kwamba bana, wewe nakutaka ingia, wewe sikutaki? Unasema tukifanya hivyo maana yake utakuwa ni ubaguzi. Ndio wanaposema una mamlaka ya kukusanya kodi katika nchi yako. Jamani, pati si kodi, ni ada, ni tozo. Kodi kidunia ama ni wa bidhaa unazoingiza ndani, yani import duties, ama kodi unayomtoza mwananchi na bidhaa zinazozalishwa. Hizo kidunia, kitaalamu ndio zinaitwa kodi. Sasa ukiona kuna mamlaka hata ya kutoza kodi, unajihitaje wewe kwamba ni nchi? Unajihitaje wewe ni serikali? Na mwingine anajishaua anasema mie chama tawala. Kuna mtawala.
Ambayo kuna mamlaka ya kwenda kukopa, inabidi ukope humu vichochoroni. Na watu wanakopa, zinajulikana taasisi zinazokopa na ukapata masharti nafuu ya kukopa. Leo wewe na mfanyabiashara yoyote yule, basi sawa sawa, benki anayokwenda wewe yeye mfanyabiashara na unaokwenda wewe serikali, ndio benki hiyo hiyo. Saa nyingine upinde mkono ulazimishe ndio upate mkopo. Sasa hapo niambieni, ndio maana ndugu zangu tunasema, ndio maana tunashindwa na kila nchi ndogo tulioitangulia, tulioko mbele. Sijui kama tunafahamiana. Tutazidi kudamirika. Ndio nasema hatuna hata maji, kwa sababu moja, huwezi kuendesha nchi, huwezi kuendesha nchi ambayo huna mamlaka ya nyenzo za kiuchumi. Ndio maana leo tunapitwa na Seychelles, tunapitwa na Mauritius, tunapitwa na Maldives. Hivi ni visiwa vidogo vidogo kuliko sisi, ni nchi ndogo ambazo hazina hata historia ya biashara wala maendeleo. Leo wanatupita. Sasa ndio maana ndugu zangu tunasema hawa huwasikii kusema hilo. Kuna mambo ambayo tumeyapambania miaka na miaka, leo hapa tulipo wenzetu wanaogopa hata kuyafuatilia, kuyafuatilia wanaogopa. Tulisema ianzishwe tume ya pamoja ya fedha, ianzishwe akaunti ya pamoja ya fedha, tusichinjiwe majini, yajulikane yepi mambo ya muungano, yepi mambo ambayo si ya muungano. Wenzetu Tanganyika mapato yao yapi na mapato ya muungano yetu, wasile kwenye chungu, wale kwenye sahani kama tunavyokula sisi. Tumepambana, binafsi yangu nimekaa kwenye tume ya pamoja ya fedha miaka 10 tunafanya jambo hilo toka nilipoondoka 2018 mpaka leo watu hawa wameshindwa hata kuchagua watu wengine kwenda kushika nafasi. Wao hawajui wala hawaoni kwamba hilo ni jambo muhimu katika maendeleo ya nchi hii. Leo wenzetu wanapita wakawadanganya, wakaambia mnaona maendeleo. Yaani baba mtoto analia na njaa, unatoka unakwenda darajani, sijui Mlandege, ukirudi una sahani kubwa, unaambia sasa tatizo basi. Ehe, ndio kuna kuja sishaleta sahani. Watu wanalia njaa, wewe unaambia mimi nimejenga barabara. Si ndio hiyo mtu kwamba analia njaa, wewe unakwenda kununua sahani au vipi? Sisi tunasema kwamba jamani, hata hayo yanayofanya, nani ambaye huwezi kwenda kukopa halafu ukaja ukajenga hivi? Nani anayeshindwa hilo? Tunachosema kama nchi hii tunavyotaka sisi iendelee, ifike pahala ambapo kama dunia ilivyofikishwa, kama dunia wanavyoendesha mambo yao, nchi ndogo ndogo kama ya kwetu. Katika nchi, ndugu zangu, nataka niwaambie, maana haya lazima muyajue. Tulitoka manual tukaingia analog, tukaingia digital, leo tuko kwenye AI. Haiwezekani mwananchi wa Zanzibar, kijana wa Zanzibar, leo usiseme jambo kwa hoja, lazima useme jambo kwa hoja, asikudanganye mtu tena anayekuletea maneno ya kijingajinga tu yaliokuwa hayana mbele hayana nyuma. Udanganywe na mjanja, udanganywe na mtu mwenye maarifa yake, lakini sio mtu mwenye pumba kama hawa. Kwenye nchi, ndugu zangu, kwenye nchi, ndugu zangu, ili nchi uambie kwamba kweli wewe uko pahala katika nafasi sahihi, Lazima kwanza ukikusanya mapato uwe na mapato ya kulipa mshahara, ndio jambo la kwanza. La pili, uwe na mapato ya kulipa madeni yako. La tatu, uwe na mapato upate fedha za kuendesha serikali. La nne, lazima uwe na pesa za kufanya miradi yako ya maendeleo. La tano, lazima uwe na akiba. Hakuna nchi ambayo haina akiba. Sasa wewe ukiwagusa, tumejenga, muulize umejenga kwa pesa zipi zako? Eh? Pesa za korona tulizitafuta sisi ACT Wazalendo. Hawana maarifa hayo hawa. Dola milioni 100 za korona tumezitafuta sisi, na hili tumewaambia mbele ya uso wao, uso ukawa mdogo, maana si ndio wanaoringia, kwa sababu kuendesha nchi kunataka maarifa. Sasa leo mtu anayekwambia hilo muulize, pesa akiba yako iko wapi, ni kiasi gani? Umesikia siku amesema akiba yetu kiasi gani? Waulizeni walioko kwenye serikali, taasisi za serikali, kuna pesa za kuendeshea kazi? Kama unataka 100 ukipewa 30, maana yake kazi za serikali zinaendeshwa kwa asilimia 30. Utakwenda wapi? Jamani, tunafahamiana? Haya mambo ya pumba pumba, haya mambo ndio maana tunaposema ujinga ujinga huu sasa basi, kwa sababu umeenea. Sasa la mwisho, ndio maana tunasema sisi tunataka Zanzibar mpya. Zanzibar mpya ni inayoendesha, itakayoendesha nchi hii ikaendeshwa kistaarabu, tukafika na tukawapita wengine ambao tuna uwezo wa kuwapita, tuna uwezo wa kuwatangulia. Lakini tunajiuliza kwamba hao wengine, jambo jingine la msingi, jamani, nchi zinaendeshwa kistaarabu, kuna kanuni za kuendesha nchi, na kanuni ya mwanzo ni anaingia kushika ofisi ya umma, anaingia kushika ofisi ya serikali, lazima aingie kwa ridhaa yenu wenye nchi. Yeyote yule ambaye anaingia kwa njia za dhulma, anaingia kwa njia ya wizi, anaingia kwa njia ya hadaa, huyu na yeye njia yake hasimami njiani. Huyu kaingia hana udhu wa uongozi, chochote atakachokifanya na yeye atafanya hivyo hivyo, kibati kibati. Ndio maana hapa mmeambiwa 28. Hicho bwana ni kibubu, bado kontena. Siku ikifunguliwa kontena hapa, na hakika kuna watu mtawapiga mawe, na hakika. Ndio maana tunasema nchi hii lazima tuwe na uchaguzi. Tunaposema watu ni wezi, tunaposema watu madhalimu, tunasema kwa sababu ndio sheria za nchi zinavyosema. Na watu tunafahamiana, hatumwiti mwizi mtu, hatumwiti dhalimu kwa sababu ya siasa. Ndio sheria za nchi. Sheria za nchi zinasema ikiwa mtu mwizi, wewe ukamficha, hutaki ashtakiwe, unamkinga asishtakiwe, na wewe ni mwizi sawa sawa na yeye. Akishtakiwa kwa wizi, na wewe ushtakiwe kwa wizi. Akifungwa kwa wizi, na wewe ufungwe kwa wizi. Uchaguzi 2020, watu 21 wameuliwa mchana kweupe, wengine watoto wadogo, vijana wadogo, wengine wanawake. Wameacha vizuka 14, yatima 39. Tulichosema tokea mwanzo, ufanywe uchunguzi huru, ufanywe uchunguzi huru ili kuyajua haya na waliohusika wachukuliwe hatua.
Eti leo kuna watu wanasema oh, wanasema maneno ya uchochezi. Yaani nchi hii ni ajabu, tumefanywa na wengine wanaanza kukubali. Tena wengine wasimamizi wa sheria hawaogopi vitendo hivi, wanaogopa eti leo maneno. Huu ujinga wa hali ya juu, mnajua. Yaani mtu aliyeua yupo analindwa, haijachunguzwa, hajachunguzwa, aliyejeruhi, aliyeiba kura, hawa wote wanalindwa. Aliyemlinda na anayemlinda naye ni mwizi sawa sawa na yeye. Anayemlinda muuaji asichunguzwe, asijulikane, asichukuliwe hatua, huyu na yeye ni muuaji sawa sawa na huyo aliyechukua risasi, aliyechukua panga akamuua.
Jora moja
Jamani, nyinyi nyote mnajua nchi hii aokote maiti pale nyumba ni ndugu yako, utapewa maiti hiyo na mpaka ifanywe nini? Ikachunguzwe. Kafa mwenyewe, hajauliwa, lakini lazima ikachunguzwe, huyu kafa mwenyewe au kauliwa, kadhulumiwa. Sasa leo kuna watu 21 wameuliwa na wanajulikana, kumbukumbu zao zipo. Kuna mtu na yeye anajiita eti kiongozi, eti anataka amani, eti anataka nchi hii utulivu, anasema hawa wasichunguzwe. Naye ni nani? Muuaji. Mlinda muuaji na wewe ni muuaji. Sisi tumesema kila kitu ili haya yasitokee tena, nchi hii iende kistaarabu, na ikiendeshwa kistaarabu itakuwa ndio hatua ya mwanzo nchi hii kupiga hatua. Dhulma inapofua, dhulma inafanya nini? Ndio Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwamba hawaongozi watu madhalimu. Sasa itaongoka nchi. Sisi cha mwanzo tunachosema ndugu zangu, iondoke dhulma, tuendeshe nchi hii kistaarabu. Wananchi ambao ndio wafalme wa nchi hii, wao wawe na hiari kusema tunamtaka nani, nani hatumtaki. Wawe na uwezo wa kuwajibisha viongozi wao, ndio nchi hii itakwenda mbele. Hao waliokwenda mbele wamekwenda mbele, jambo la mwanzo kabisa ni kwa sababu wameheshimu misingi ya kuendesha nchi. Sasa wakisema haya tusiyaseme, jamani, kama adhana haijaadhiniwa hivi magharibi, kama haikuadhiniwa ndio itakuwa salama, magharibi haikuingia. Na wauliza jamani, kama kuisikia adhana ya alasiri ndio kusali siku hiyo alasiri, utakuwa tariki salati, utakuwa wewe tokea hapo mwanzo. Na sisi ukweli huu tuuseme, tunyamaze kimya, utabaki ndio ukweli. Nchi hii itazidi kudamirika, itazidi kurudi nyuma. Tunyamaze kimya, dhalimu utaendelea kuwa dhalimu, muuaji utaendelea kuwa muuaji, na mwizi utaendelea kuwa mwizi. Sasa hii ni nchi yetu. Ingekuwa nchi hii ya mjomba wake fulani, nchi hii ya dada yake fulani, tungemwachia yeye na dada yake, yeye na mjomba wake. Lakini nchi hii yetu hatutokubali iendeshwe kwa ujinga ujinga wa namna hii. Tunasema sasa hili basi, ujinga ujinga huo sasa, na tunasema na kama haya wanayaogopa kuliko wanavyoogopa kuua, basi tunasema mara hii hatutosubiri uchaguzi, maana hili lazima tufahamu vizuri. Ndio maana tunawaambia sababu ya sisi kusema hivyo, sababu ya sisi kufanya hivyo. Hatutosubiri uchaguzi. Kama wanataka mguu supu na uwe mguu supu, tutakwenda nao kabla ikifika uchaguzi litajulikana moja, tutafanya uchaguzi au tumefahamiana. Lakini tunachosema kwamba ujinga ujinga huu sasa lazima nchi hii Fanye mageuzi, na mageuzi ni nyinyi. Ukiondoka hapa sema mimi ndiyo mageuzi. Ukiondoka hapa useme vipi? Mimi ndiyo mageuzi. I am the change I want. Kwamba mimi ndiyo mageuzi ninayoyataka. Mageuzi yataanza kwako, aliokuwa hayataki, inshallah huyo ataamka siku moja naye atafaidika na hayo uliyofanya, utakuwa umepata thawabu. Lakini lazima useme I am the change I want. Mimi ndiyo mageuzi, na kwamba nchi hii sasa ujinga ujinga huu sasa tumefahamiana.